Josin akiwa katika kaunti hiyo atujuze mengi zaidi. Chichi.
Naam, shukran sana Kirobi, na ni kweli Kenya iliungana na dunia siku ya Novemba ama tarehe 25 Novemba ili kuweza kuingia kwenye kampeni ya kupinga ukatili wa ama dhulma za kijinsia, na ileke kwamba zimekuwa ni siku 16, na hivyo basi hii leo kampeni nzima inaweza kutamatishwa na wale ambao ni wanaharakati ama watetezi wa haki za kibinadamu wana mengi ya kuzungumzia. Ileke kwamba hapo jana kuna wanaharakati ambao waliweza kusema kwamba serikali inafaa kuhusisha swala la kuweza kuwafunza wanafunzi kuhusiana na swala la dhulma za kijinsia. Na hivyo basi niko hapa ili kuweza kuzungumza nao niweze kusikia, je, watapendekeza nini na iwapo siku 16 za kuweza kupinga ukatili zimeweza kusaidia vipi, hususan katika kaunti hii ya Nakuru ambapo visa kama hivi vimeweza kukithiri. Hivyo basi, Bwana Martin Lunalo, wewe ni mmoja wa wanaharakati ambao wanaweza kutetea haki za kibinadamu. Labda hadi sasa tunapotamatisha siku 16 za kupinga ukatili, je, unahisi tumeweza kupata lolote kutokana na hizo siku 16?
Kwa majina naitwa Martin Lunalo nikiwa Executive Director Reproductive Health Champions Organization na pia mwenyekiti wa Nakuru County Reproductive Health Network, a civil society movement that works towards promoting sexual reproductive health rights and services within our communities and within the government facilities that are offering these services. Yes, acha niseme ya kwamba maadhimisho ya siku 16 dhidi ya dhuluma ya kijinsia yamefanyika na huwa yanafanyika kila mwaka, lakini mi wacha niseme ya kwamba we need to move from just commemorating these days to having actionable frameworks and allocating resources from our governments, the institutions to be funded enough so that some of these cases that we're talking about can be mitigated through a progressive framework that has a way of making sure that it's attracting resources so that the National Assembly, the Senate and the county assemblies can be in a position to allocate resources that will then be used to reduce the problem that we are going through in terms of the sexual gender-based violence and any other violation that we are having as a country. So I think we need to move out of the conferences, we need to move out of the commemoration in the fields, in the stadiums, and then have these matters solved at the policy level. We'll agree that the Department of Gender at the county level is the least funded department, and that is the department that is given the mandate of ensuring that it's mitigating this violation. So you cannot have a department that is funded with less than 5 million in account and then you expect to reduce this violation. Two, the linkages between the government institution, the investigation, the forming of those P3 forms that are supposed to be provided at the police level. So the violation is still high. I think we need just to make sure that we are not commemorating the days, but we are institutionalizing these days and having service delivery at the service delivery points.
Swali la mwisho kwa sekunde 30, labda nieleze, je, unaungana na wanaharakati wenzako waliposema ni mtaala ambao ama ni somo ambalo linafaa kuhusishwa kwenye mashule?
Ni muhimu sana tuwe na mafunzo haya kwenye shule, maeneo yote ya mafunzo, hata for those who are in the police service as well, so that people are understanding what are gender-based violence forms, what are they, how do they affect their population, how do they affect their funding, how do they affect the communities in terms of progressiveness, na vile ambavyo tutahakikisha kwamba wananchi wa taifa letu la Kenya wanapata nafasi ya kuhusishwa kwa masuala haya ili wasizidi kuzingatia ya kwamba ni normalization of GBV. I think is something that we need to do away with.
Naam, shukran. Labda kauli yako ni ipi tunapotamatisha siku 16 za kupinga ukatili?
Kwa jina ni Francis Kamau. Nafanya kazi na shirika la Kenya Muslim Youth Development Organization ambalo ni shirika faith-based organization that inajaribu kuleta the faith sector kwa the whole conversation. Wakati mwingi the faith sector imelaumiwa ya kwamba tuna facilitate the kangaroo courts ambazo zina resolve vitu nje ya nini? Nje ya the normal court. But we want to tell people that the faith sector, especially the Muslims, support so much the address to issues za GBV. Na kuhusu masuala ya kufundisha vijana katika shule, GBV saa hizi tumeona tukiangalia katika data, watoto wanaaffectiwa as low as 9 years. So if you don't teach them how to address this issue, what tutakuwa tunawa subject to the same same what? To the same same violence. So it's very important that we start that conversation at that low age, ndio wataelewa that ukiguzwa mwili wako kuna private parts zako. Mkono hapa kiganja ni kusalimiana, lakini ukiguzwa makalio, that's your private part and that is an A GBV issue that should be addressed. So it's very important that the children should be educated ndio waache kuwa nini, kuwa subjected to those violation.
Shukran sana dadangu, nieleze wewe unahisi vipi kwa sekunde 30 labda?
Nahisi vizuri sana. Kwa majina naitwa Sumaya Hassan. I'm the program assistant for Kenya Muslim Youth Development Organization. Na leo tuko hapa kujadiliana kuhusu vile tutaendelea mikakati ya kuhusisha hii activitism ya GBV. So tuko
Je, unahisi vipi, ni somo ambalo linafaa kuhusishwa kwa wanafunzi wote na institutions zote?
Kabisa kabisa, shule zote inafaa wafunzwe na mikakati yote pamoja na polisi shuleni, madrasa. Yes.
Naam, shukran. Bwana Mutua, kauli yako kwa ufupi labda?
Majina ni Cosmas Mutua, mkurugenzi Nakuru RH Network. Hizi visa za gender based violence zimekithiri, but ombi letu ni kuwa katika jamii tuhusike. Mara nyingi unakuta most cases are not reported. Unaona, ukiangalia takwimu zinasema like 18% in certain sub county, but ukiangalia hali halisia hizi visa ni zaidi ya zile zimeripotiwa. Kwa hivyo himizo langu ni kwa jamii, let us report these cases ndio tuweze kuzimaliza katika jamii. Asante.
Naam, shukran sana. Hivyo basi Kirobi, leo kwamba nimezungumza na wadau ambao wanahusika hususan kuhusiana na swala la kuweza kupinga dhuluma dhidi ya jinsia, na hivyo basi leo kwamba wako hapa ili kuweza kujadili masuala mengi, ikiwa ni siku ya kuweza kutamatisha siku 16 za kuweza kupinga ukatili, na hivyo basi wamezungumzia mengi ambayo labda nitakuwa nikizungumza zaidi na labda tutaweza kupata taarifa zaidi kwenye taarifa zetu za baadaye. Kutoka kwangu sina la ziada Kirobi. Chukua usukani. Jina langu ni Chichi Josephine.
Naam, asante sana Chichi Josephine ukiwa katika kaunti ya Nakuru. Mamia